Decisions stands. Yaani uamuzi wa Mungu siku zote utabaki. Of let God's will be done, God will tell you, okay, you want it, then have it your way. It's gonna be a rough, tough, awkward, backward kind of journey. Bwana asifiwe. So God's decisions stands. Ya 14, 24, mstari wa 27. First Samuel chapter 15, chapter 16. God anaapa kwake yeye mwenyewe. God Almighty has sworn not by another person but by himself. He says, surely as I, that's why nimesema anaapa by himself. As I have planned, so it will be. And as I have purposed, so it will stand. Amen. Hakuna vile utachagua kukuwa Mkristo and then your life remains the same again. You start believing and naturally, supernaturally unaanza kuencounter uzuri wa kutembea na Mungu. Swali langu kwetu ni hili, nikirudi pale Isaya, vile Mungu ameapa kwake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. As I have planned, so it will be. Swali langu kwetu sisi wote, je, unatembeaje na Mungu? Your concentration haifai kuwa kwa benefits, inafaa kukuwa kwa source ya hizo benefits, Mungu mwenyewe, kwamba yaje mazuri yaje machungu, kuwe na panda shuka, let your concentration be on the source of those benefits. Hapa ndani, my friend, kama uko chini ya haya mafuta ya mtumishi wa Mungu, I want to say this, you are supposed to be totally different. The way he swore to himself to bless you, my friend, he gonna swore to destroy you. How long will this wicked community grumble against me? Hawa ni wana wa Mungu. Ukisoma Exodus chapter 19 verse 4 5 kuteremka, Mungu anawaita a kingdom of priests. Anasema nini? Vile mumenena kwa masikio yangu, vile ulinena, hivyo hivyo ndio Mungu atakutendea. Do not pray for these people. Mungu anasema, anaambia Jeremiah, do not pray for these people, nor offer any plea or petition for them. Do not plead with me, for I will not listen to you. A very tough statement. Kwa nini? Wewe vitu zenye Roho anakataza ndio unafanya. Alikuapia akakutendea. Unacheza na kile Mungu alianzisha ndani ya maisha yako, whether ni kazi, ni ndoa, ukabarikiwa na watoto and so on and so forth. Wakati Mungu anaingilianga kati, niwaambie hii mchana peupe, mchana peupe, anajitwalianga mtu mwingine akuja achukue hiyo nafasi.